Mtazamaji wa Azam TV, hii ndiyo burudani. Unasema kwamba unavyoanza mashindano basi mwisho wa siku unamalizia kwenye podium kama hapa ambapo tumeweza kuangalia gari tatu za ARC ambazo zimepanda podium, na hapo tunazungumzia Karan Patel ambaye ameshika nafasi ya kwanza na hii ni ushindi wake wa nne mfululizo. Tukiacha ile rally ya Uganda, tunazungumzia ushindi wa nne kwa maana ya kwamba kuanzia ile rally ya Tanzania akaenda Rwanda, alafu akatoka Rwanda akaenda Zambia, alafu amekuja Kenya. Yani nafasi nne, ushindi wa nne mfululizo wa ARC.
All right, ladies and gentlemen, ceremony.
Niko na David Matete hapa tukiwa
And we go to the overall results of the
Yes.
tunahitimisha yale ambayo yamejiri kwa siku tatu za mashindano, na tuko hapa Voi Lodge ambapo ndipo tunaona prize giving zinafanyika.
rally. I'd like to invite, in fourth place, it is Jasmeet Chana and Ravi Chana.
Tunaweza kuangalia podium ya nafasi ya kwanza, ya pili, ya tatu, Karan Patel pamoja na Yasin
Yes, Nasa
All right, so they
Nasa nafasi ya pili,
and Just Mangat.
finished fourth place. In fact, third place
nafasi mbili za kwanza zimekwenda Uganda.
Yeah.
overall, but fourth.
Yes, naona kidogo mambo yamebadilika kidogo. You can imagine kwamba yani 2 na 3 wote zimetoka Uganda.
All right, so they finished third place overall, but
Kwa hiyo unaweza kuonyesha, I mean 2 imetoka Tanzania, afu 3 imetoka Uganda.
we'd like to invite them to come up.
Au sio?
Sisi tunaifanya hivyo.
Tunaifanya hivyo.
Yani nafasi ya pili Tanzania, nafasi ya tatu Uganda,
Tanzania. Uganda.
And I'd like to invite
nafasi ya kwanza Kenya.
Yes.
Tuiweke hivyo.
Mr.
Tuiweke hivyo. Yes, hicho ndo kikubwa ambacho kimefanyika hapa, na kwa kweli ilikuwa rally ambayo challenging sana.
Phineas Kimathi to come and give out this prize. And thank you very much for all your efforts.
Rally moja ambayo ilikuwa ndefu sana, lakini yes, tumeweza kuona tumepata ushindi. Karan Patel ameonyesha performance yake 6 minutes na sekunde 20, yani sio mchezo, yani ni dakika nyingi sana, na even though kuna watu walikuwa wamedrop hapo katikati, kwa hiyo ndo rally, huwezi kumlaumu mtu au huwezi kusema ni vipi, aliyeshinda ameshinda.
And he acknowledged what you've been doing over the years. So ladies and gentlemen, they finished third overall. They finished third overall in the rally, but
Siku ya leo ilikuwa ni siku fupi kwa maana ya kwamba leg 2 ilikuwa ina section mbili ambazo ni section ambazo zimejirudia, kwa maana ya kwamba ile stage ya Shako pamoja na stage ya Camp.
the ARC Championship with Just Mangat. I hope you understand what I'm saying. So ladies and gentlemen, show your appreciation and another very, very impressive result for the Iceman, Jasmeet Chana and Ravi Chana.
Wapo ambao wamezungumza kwamba ilikuwa ni stage ngumu, wapo ambao walianza hawakuweza kumaliza na wapo ambao ndio hivyo ilivyokuwa.
Over to you, ladies and gentlemen. Congratulations once again to the Iceman, Jasmeet Chana and Ravi Chana, who did finish third overall in the rally,
Yes, ilikuwa ni stage moja ngumu sana. Changamoto zilikuwa nyingi sana, DNF tumeweza kuona nyingi sana, na kiukweli kabisa haikuwa rally rahisi, haikuwa rally ambayo unaweza kusema kwamba itawachukulia watu poa.
but were not competing in the ARC category. So well done once again, guys.
Yani mzee Ian Duncan ameretire, Keith Virani ameretire, WRC Project 2 cars zote, Hamza pamoja na Jeremiah wote wameretire, na okay, na wengine wote pia ambao wameweza kufanya vizuri pia tunaweza kuona.
Very, very impressive result for the WRC rally. Phineas Kimathi.
Kwa hiyo unaweza kuona haikuwa rally rahisi, rally ilikuwa changamoto sana, na kila mtu alikuwa na strategy zake kwa sababu watu hawajatoka Ivory Coast. Kwa hiyo hii ndio imekuwa kama ndio round yao ya kwanza. Kwa hiyo unaweza kuona sasa Karan anaanza kwenda vizuri, lakini wacha tuone mbele itakavyokuwa.
All right, show your appreciation once again for the Iceman, Jasmeet Chana, along with Ravi Chana, who finished third overall
Jeremiah alikuwa na adrenaline nzuri, na baada ya hasa ya Hamza kutokuwepo, tuliona kwamba anaweza kuona ana ile adrenaline, lakini kwa bahati mbaya sehemu ambayo alienda kufia Kanobio na yeye ndo akaenda kupaki pale pale.
ARC Equator Rally. Well done. And I'd like to invite the CEC, Youth and Sports, for Taita Taveta, Shadrach Mutungi, thank you very much for your support to come and give out the prize.
Lakini pia tunaweza kumuona driver kama McRae akisurvive, ameanza stage hana nani, hana kioo cha mbele, lakini tukasema hii ngoma itakuwaje in case anaingia kwenye hairpin anaweza kusurvive vipi?
Anakioe itakuwaje? Yeah. Inakuwaje eh? Na navigator, unajua gari mashindano tunashindana porini au mashambani. Kwa kule kuna wadudu insects wengi sana.
All right, so fourth place overall from the coast, ladies and gentlemen, a round of applause for Issa Mitsa and Kavit Dave.
You can imagine dereva navigator anaimba call alafu nyuki kama ameingia mdomoni hivi inakuwa. Kwa hiyo ilikuwa risk hivyo, ndio maana hata FIA wanakuambia pale you are driving at your own risk.
It is really a local rally for them. Congratulations for Issa Mitsa and Kavit Dave.
Ndio hicho ambacho kimeweza kuonekana, lakini yote kuonyesha jinsi gani yuko na passion ya mchezo, jinsi gani alikuwa willing kuibeba timu, maana kungekuwa hamna gari nyingine tena, na hiyo ndio ambacho unaweza kuona. Pamoja na hayo, hata Virani pia umeona aliretire, alikuwa na issue, ilikuwa ni qualifying, lakini day 2 amepambana, day 1 amepambana, day 2 ndio hivyo imekuwa tofauti.
All right, so we're receiving the award from the CEC for Youth and Sports for Taita Taveta, Shadrach Mutungi.
Yes, mambo ni mengi sana.
Kwa ujumla siku tatu hizi unazizungumziaje?
Congratulations once again.
Kwa jumla siku tatu hizi zilikuwa za moto sana, kwa sababu ulikuwa umtegemei nani angeweza kushinda. Hata Karan mwenyewe anasema kwamba amepata issues nyingi, brakes, power, cylinder na nini. Ni vile tu Yasin Nasa alikuwa yeye anachukua tahadhari, alikuwa anataka points muhimu, na wale WRC boys kidogo ilikuwa ni ngumu kumatch na Karan kiukweli.
Congratulations once again from the coast. It is Itza Mitza and Kavit Dave.
Rally 3 na R5 cars ni vitu viwili tofauti sana. Kwa hiyo Kwa event ambavyo ilivyoonekana wamejaribu sana kupambana, entry ilikuwa za kawaida, lakini pia baada ya kumaliza unaweza kuona kwamba jinsi gani hii rally ilikuwa ngumu sana na sio rally ya mchezo mchezo.
Round of applause, ladies and gentlemen. And they finished fifth overall.
Tunaangalia bado podium zinaendelea.
All right, the vice chairman for the WRC Safari Rally, Brian ready to pick up
Iza Miza kutoka Mombasa is na anakwenda kupanda, lakini tunaweza kumwona
Yeah.
the next prize. We really appreciate you coming out here to show your support, and thank you very much for all the hard work behind the scenes.
mzee Asad Anwar yupo pia naye anakwenda kupanda, wakina Sachania pia nao ni miongoni wa wanaokwenda kupanda katika podium.
We really appreciate that from UWC.
Gari zilianza 18 lakini hatimaye tumehitimisha kwa gari 10.
In sixth place, I tell you what, it's going to be a big reception
Gari ngapi zimemaliza bro?
Yeah, zimebakia kama gari 11 hivi.
for him. Congratulations,
11.
Yes.
Asad Anwar and
Mbili zimetoka katika gari 12 ambazo zilianza.
Yeah, mbili katika 12 ambazo zimeanza.
Shamir Yusuf.
Yeah. Yes, mbili zimetoka katika hizo katika gari ambazo zilikuwa zinabidi kuna Rio, kuna Virani.
All right, so being received
Yani ilikuwa changamoto sana na unaweza kuona kwamba haikuwa rahisi, pressure ilikuwa kubwa sana.
by the vice chairman.
Kuna watu walikuwa na constant driving, wakina Kushi naweza tukasema, wakina Nikhil Sachania, Mzee Asad baada ya miaka mingi amerudi after 10 years, mwanaye ameretire lakini yeye amepick na amemaliza.
After 10 years
Kwa hiyo bado ameibeba familia. Kwa hiyo hicho ni kitu kizuri sana.
All right, congratulations once again, Asad Anwar and Shamir Yusuf.
Izamiza naye tukizungumzia local, Jasprit Chana naye, yes. Jasprit Chana alikuwa ni third overall, lakini kwa sababu hakuwa kwenye ARC, kwa hiyo anabakia kama kwenye nafasi ya 4. Kwa hiyo hicho ndio kikubwa kwamba, kwa hiyo naweza kusema kwamba Jasprit Chana yeye ndio ameshinda kwenye KNRC.
All right, congratulations.
kwenye KRC, kwa maana ya kwamba overall vile alikuwa kwenye
Yes.
Thank you very much.
position nzuri, kwa maana alikuwa nafasi ya tatu, lakini hakuwa
Yeah.
Honorable Brian Matete, thank you very much for your support once again.
kwenye ARC content. Mtazamaji wa Racing Show, mambo ni mazuri sana hapa Taita Taveta ambapo tulikuwa tukihitimisha mzunguko wa pili wa Africa Rally Championship ambao unajulikana kama Equator Rally of Kenya.
A round of applause as you can see their team. Congratulations once again to Asad Anwar and Shamir Yusuf.
Ni mashindano yalikuwa ni mazuri na mashindano yalikuwa ya siku tatu, lakini leo ilikuwa tunahitimisha ile siku ya tatu. Tulikuwa na stage mbili ambazo zilikuwepo kule Teita Estate na tumeweza kushuhudia burudani nzuri sana. More action utazipata katika kipindi kijacho. Usikose kuangalia kipindi kijacho siku ya Jumapili saa 5:30 muda wetu ule ule,
Yes, perfect time ile ile.
Point, I'd like to invite Jackie Patel,
ili uweze kuona more action huko milimani huko.
Milimani huko stage ndefu, wanyama nini nini, yani una enjoy.
Stage zilikuwaje?
Yani adventure ni kubwa sana yani.
Yani a lot of adventures. Yani
Yani hii rally
Place,
sijui ilikuwa sio ya kumiss, na tumeweza kuona mazuri tu ambayo yamefanyika hapa.
haikuwa ya kumisi yani. Yeah. Yeah.
Basi
Unaweza kuona wengine wale pale vioo hawana.
unaweza kumuona kama hawa jamaa wanaingia hapa hawana kioo cha mbele, lakini yote ilikuwa ni burudani. Kwa hiyo hatuna la ziada zaidi tu ya kuonyesha. Sisi tumekupa vionjo vichache ambavyo zaidi utavipata katika Racing Show siku ya Jumapili.
Congratulations. Zambia, Steve Patel.
Mimi naitwa Captain Michael Maluwe kwa niaba ya timu nzima ya Racing Show, mshikaji wangu hapa David Matete partner, lakini pia tulikuwa na Emmanuel Limo, alikuwa anatupa tua kidogo.
Yeah. Yes, tulikuwa na yule mzee wa tua kidogo.
Alikuwa anatupa tua nini? Kwa hiyo tulikuwa naye hapa Taita Taveta, kwa wale ambao hawajui.
Kwa wale ambao hawajui ndio alikuwa tua wetu hapa.
Alikuwepo. Tour guide wetu.
Tunaenda kufungua difu.
Bwana, endelea kuangalia Azam TV, endelea kufuatilia vipindi vyetu ili uweze kujua mambo mengine mazuri zaidi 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 zaidi. Kumbuka tu mwaka huu tunasherehekea miaka 10 ya Azam TV na tunakwambia 10 daima dam dam. Naitwa Captain Michael Maluwe, endelea kuangalia Azam TV.